Tunazungumzia maswala ya kilimo ikolojia na tutaweza pia kujua kilimo ikolojia ni nini haswa, na wageni wetu studioni ni Collins Chibole ambaye ni mtetezi wa kilimo ikolojia, naye Ann Maina ambaye ni mtaalam wa kilimo ikolojia. Lakini kwanza kabisa tutakuwa na utangulizi kwanza, ambapo tumesalia na mwezi mmoja tu kuadhimisha siku ya chakula duniani ambayo ni tarehe 16, ambayo hufanyika tarehe 16 mwezi Oktoba kila mwaka, na pia ifikapo mwaka 2050, hii ni kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa kwamba tutahitaji utoshelevu wa chakula kwa watu takriban bilioni 10. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mbinu za kilimo zitakazohakikisha watu hawa wanapata chakula cha kutosha na chakula ambacho ni salama, na mojawapo ya mbinu hizi ni kuangazia kilimo ikolojia. Naam, tutakuwa tu tunadadavua maswala hayo hapa studioni, na pia kumbuka kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya Facebook, mitandao ya Instagram na pia mitandao yetu ya YouTube. Unaweza kutulike na pia unaweza kutufollow. Naam, mtazamaji, hivi sasa nina wageni studioni ambao ningewapenda wenyewe waweze kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana.
Tutaanza na wewe Ann, jitambulishe, utuambie haswa unafanya kazi gani?
Asante sana. Jina langu Ann Maina na mimi ni mkurugenzi wa shirika la ambalo linaitwa Biodiversity and Biosafety Association of Kenya.
Naam.
Linahusisha makundi tofauti, makundi ya wakulima, makundi ya watu ambao wanafanya wenye wa kanisa na hata ambao wanaangalia mambo ya haki za wanyama. Na tuko na washirika karibu 55 ambazo zinashirikiana na sisi katika Biba Kenya.
Kwa hayo ni mashirika, hivi ni vikundi karibu.
Yes, tuna vikundi 55 ambao ni members wetu.
No, karibu sana. Naam, Collins Chibole, tuelezee kwa undani.
Asante.
Yes, asante Sheila. Kwa majina ni Collins Chibole, nafanya kazi na shirika la Global Intensive Agriculture Center of Kenya, GBIACK, ambalo liko sehemu ya Thika, Kiambu, na sisi ni wafanyikazi ambao tunasaidia wakulima ama walimu ambao wana utaalamu wa agroekolojia ambao wanasaidia wakulima pale chini kuinua kilimo chao.
Naam.
Na tunafanya pamoja na hili shirika la Biba Kenya ambayo sisi tuko chini yao, wao wako juu yetu kama kutukuza sisi.
Naam, tukianza kwanza tutasema ladies first. Ann Maina, unaweza kutuelezea ama kutufafanulia kilimo ikolojia ni nini?
Asante sana. Kilimo ekolojia, watu wengi wanaweza fikiria ni kitu ambacho ni kipya, lakini kinaleta vitu ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi. Kwa miaka ambayo ilipita kidogo tulikuwa tunaongea mambo ya organic farming. Kuna wengine ambao wanasema ukulima kufuata hali ya the God's way ya Mungu, ukulima wa permaculture, global intensive. Sasa agroekolojia.
Naam, wacha nikukatize kidogo, samahani. Kuna kinasa sauti chako kina mushkil kidogo, lakini kinashughulikiwa hivi sasa. Tukielekea kwa Collins, unaweza kutuelezea kwa sasa hali ya taifa ni ipi kulingana na kilimo ikolojia ama kuhusiana na kilimo ikolojia?
Asante sana Sheila. Kwa sasa hivi mambo ya kilimo ekolojia imeshikiliwa sana na counties mingi sana katika taifa letu la Kenya. Kaunti ambayo inaongoza kwa sasa hivi katika kilimo ekolojia ni kaunti ya Murang'a ambayo inaongoza kwa sababu wako na sera na pia wako na sheria ambayo inaongoza mambo ya agroekolojia. Tuko na kaunti nyingine ambayo imefuata karibu sana mambo ya agroekolojia ambayo ni kaunti ya Vihiga ambayo sasa hivi wako na sera, hiyo ndiyo policy ya kuhusu mambo ya agroekolojia.
Naam.
Na pia tuko na kaunti zingine kama kaunti ya Kiambu ambayo organization yangu iko, wako sasa hivi na draft ambayo wanaendelea nayo. Tuko na kaunti zingine kama Makueni, tuko na kaunti zingine kama Homa Bay, na kuna kaunti zingine hawana sheria na pia hawana sera, lakini utendakazi wao uko juu sana, kama kaunti ya Kakamega, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia, kaunti ya Nandi. Unapata ya kwamba hawana sera ndio, Hawana sheria, lakini utendakazi wao katika mambo ya agroekolojia umeenda juu sana.
Na umeweza kunawiri. Naam, turejee kwako Ann. Ulikuwa unatuelezea ama ulikuwa unatufafanulia kilimo ikolojia kwa undani. Unaweza pia kurejelea ndipo sasa tuweze kukupata kikamilifu.
Asante. Kwa hivyo kilimo ekolojia inaleta sera ama some practices ambayo yanasaidia katika kukuza vyakula vyetu, na tukifanya kilimo ekolojia tunapunguza ile kudepend sana kwa mambo ya madawa ambayo ni ya kisynthetic kama yale ya madawa ambayo yanatoka kwenye duka, na kupunguza hata dependence kwa hizi mbolea ambayo ni ile ya kemikali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo agroecology ama ekolojia tunataka tusonge ama tupunguze dependence ya zile external inputs na tutumie vitu ambavyo tunayo kwenye shamba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kama practices kama composting, kutengeneza mbolea yetu kwenye shamba asili, kutumia hata ile madawa, tutengeneze madawa kwenye shamba letu ambayo yanapunguza utumiaji wa madawa ambayo ni ya kikemikali.
Naam. Mbolea asili. Naam.
Pia tukiongea mambo ya agroekolojia ama kilimo ekolojia, tunasema kwamba tunataka kuwe na ile transition, mikakati ambayo tutasonga, kwa sababu huwezi kuambia mkulima leo ambaye amekuwa akitumia zile kemikali za mbolea ya kikemikali awache mara moja, chakula hakitaweza kunawiri. Kwa hivyo tunawapatia ile transition process, na tukiongea juu ya kilimo ekolojia tunasema kwamba ni sayansi na sayansi ambayo ni farmer led. Wakulima wanafanya kazi na wanasayansi kuangalia njia ambazo zitasaidia katika kuwezesha ekolojia, kilimo ekolojia.
Naam.
Na pia tunasema it's a practice, kwa hivyo tunafanya kila wakati ili kuweza kuendeleza na kutafuta new ways ama zile practices ambazo zitasaidia katika shamba. Kama ni kukuza mahindi, si mahindi peke yake, mahindi, maharagwe na malenge ambayo inasaidia.
Naam, tukifikia hapo umesema kwamba lazima kama kulikuwa na mkulima ambaye alikuwa anafanya kilimo cha kutumia mbolea za kemikali na pia zile dawa za kunyunyuzia wadudu shambani. Umesema kwamba kuna shughuli ambazo mnafanya ndiposa kuwe na mpito wa kutoka kwa hizi kemikali hadi kwenda kwenye mbolea asili. Je, hizi ni shughuli gani? Ni kama mwili kuwa unapokea vyakula ambavyo vina kemikali, alafu mwili huu unahitaji ule mchakato wa kujisafisha ama detox. Kwa hivyo tunataka kujua kwamba hii ni shughuli gani ambazo mnatumia ili kuweza kulisafisha shamba kabisa ndiposa ama udongo kabisa ndiposa uwe tayari kwa kilimo asili.
Unaangalia kwamba kuna shida kwa sababu ukiwa umetumia mbolea hii ya kemikali miaka mingi, udongo unakuwa hauna rutuba. Umepunguza ile rutuba ya kinatural ama ile ambayo tunapata asili.
Asili.
Kwa hivyo sasa tunasema tunafanya transition. Njia moja ya kusafisha, unaenda polepole ukicombine mambo ya ukitumia ile kemikali na unaleta hii mbolea ya kiasili.
Naam.
Polepole, nasema miaka miwili mitatu, ambapo utaweza kubadilisha ule udongo uwe na rutuba ambayo ni ya kiasili. Kwa hivyo sisi kazi ambapo tunafanya na wenzetu kama Collins ambaye anatoka kile kikundi cha GBIAC, tunafanya training za wakulima kuwawezesha kutengeneza ile mbolea ya kiasili kwenye shamba, kutumia vitu ambavyo viko kwenye shamba. Tunawatrain pia vile ambavyo watakuza chakula. Unajua ukienda kama sehemu za pengine kule Trans Nzoia, mahindi yanakuzwa mahindi peke yake, huku katikati hamna kitu.
Naam.
Lakini ukiangalia wazazi wetu ama babu zetu walikuwa wanakuza mahindi, maharagwe, malenge.
Wanachanganyisha, ndio kunakuwa na mchanga.
Unachanganya ili maharagwe inaleta ile nitrogen kwenye udongo, mahindi inashikilia, na ile malenge pia inakuwa kama cover crop, inafunika ule udongo usichomwe sana na jua.
Naam. Naam. Asante sana. Naam, Collins, kuna wale wakulima ambao walikuwa wanapata ruzuku ama mbolea ya ruzuku na kwamba wakaona kwamba kilimo hiki ni rahisi na ni cha gharama ya chini, lakini ndiposa uweze kumhamasisha mkulima aweze kuhamia kwenye hicho kilimo. Je, wengine watataka ufadhili? Je, kuna mipango ambayo mnatumia kuwafadhili hawa wakulima na pia ama kuna ruzuku ama kuna mikopo ambayo hawa wakulima wanaweza kupata?
Shukrani sana Sheila. Kile kitu mimi nitaanza nacho ni kwamba jinsi ambavyo umesikia kilimo agroekolojia ni kilimo ambacho kinachanganya ubunifu wa kisayansi na pia ile ubunifu wa mkulima, na lengo lake sana sana ni kulinda mazingira.
Unapoangalia wakulima wengi ambao wakati mwingi wamelima na hizi mbolea za kutoka viwandani, udongo wao sasa hivi jinsi ambavyo Anna amezungumzia, udongo wao rutuba imerudi chini sana, na pia utapata mchanga wao mingi ama udongo umekuwa na mmomonyoko. Kile kitu kizuri sana ambacho tunahimiza wakulima sio zile kitu ambacho watapewa, kwa sababu tunasema unafunza mtu jinsi ambavyo atafua samaki na sio jinsi ambavyo umpi samaki direct, lakini unamfunza jinsi ambavyo atavua.
Jinsi ya kuvua.
Na kilimo agroekolojia ukiangalia katika vipengele zake utapata ya kwamba kuna ile inapea nafasi mkulima kukua mbunifu katika ile rasilimali ambazo ako pale nazo pale kwa shamba lake, ili atengeneze udongo wake, akuwe na mbegu zake, na pia anawiri katika lishe bora.
Naam. Na nikisalia kwako wewe Collins Chibole, kuna hili swala la vijana, hususan vijana wa Gen Z ambao wanaonelea kwamba wengi wao wanaonelea kwamba kilimo ama ukulima ni shughuli ya chini sana na pia si ya kuvutia, na wengi wanapendelea kuweza kuandaa ama kubuni maudhui kwenye mitandao ndiposa waweze kupata kipato. Je, ni mbinu gani ambazo mnatumia kuweza kuwavutia vijana ndiposa waweze kushiriki katika kilimo ikolojia?
Kuna mbinu mingi sana ambazo zinatumika kuvuta vijana. Jambo la kwanza tunatumia hiyo teknolojia ambayo wanatumia katika ukulima, sana sana upande wa kuuza bidhaa zao, na pia kwa sababu pia agroekolojia inaruhusu teknolojia, zile teknolojia mzuri, na unapata vijana wengi wanataka kujihusisha sana katika teknolojia kuliko zile mbinu zile za kitambo.
No.
So tunatumia hizi njia za teknolojia, lakini ujuzi mingi tuna copy ile ya kitambo ili kilimo kiendelee. Na sio tu ukulima peke yake, kwa sababu vijana wengi wanaona ukulima ni ngumu kwa sababu wao wanataka pesa zile za karibu. So kuna miradi ambazo zinafanyika zile za kusaidia vijana kuleta pesa karibu kuleta pesa, kupata kipato cha karibu sana, kama mambo ya value addition. Hautuwahusishi tu kwenye shamba kushika uchafu, kwa sababu wengi wanaona shamba ni uchafu, ila pia tunawahusisha katika mambo ya kufanya vitu kama value addition, ama wahusike katika mambo ya kuuza hizi bidhaa ambazo zinatoka kwenye shamba, ndio wapate ile kipato ambacho wanataka cha kila siku na kujisustain.
No. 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 Kuna methali ambayo inasema kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Yeah.
Sijui kama mna mipango ya kuweza kutembea katika shule ili kuweza kuwafundisha wanafunzi chekechea ama wanafunzi wachanga kuweza kukumbatia kilimo na pia kuweza kujifunza ama kuzingatia kilimo ikolojia.
Ndiyo, tumeanza kazi hiyo. Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali, Wizara ya Kilimo, ambapo kuna ile revival ya 4K clubs, zile ambazo tulikuwa nazo kitambo, tulikuwa nasema ni kuungana, kufanya, kusaidia Kenya.
No. Kusaidia Kenya. Nilikuwa mmoja wa wanachama.
Kwa hivyo tumeanza, tunafanya kazi na hao na katika shule vikundi ambavyo pia ni members wetu, moja ambayo inafanya kazi na shule na sio yale ya chekechea, pia tunafanya pia na colleges na universities, na tutakuwa na mpaka mazungumzo na practical na university.
Naam.
Kama Murang'a University imekuwa kwenye mstari wa mbele kwa sababu Murang'a ilikuwa kaunti ya kwanza mwaka wa 2022 kupitisha sera ya agroecology policy. Serikali kuu national level tulipitisha November 2024. Kwa hivyo Murang'a University hata pia ina courses ambayo inafanya ya agroekolojia hata chuo kikuu cha Nairobi, lakini pia katika shule zile za chekechea ama zile za msingi pia tunafanya kazi kwa ukaribu na walimu shule, na pia tuna target zile shule ambazo ni za watoto ambao wana, tunasema kizungu, able differently.
Naam.
Kama kule Tharaka Nithi kuna shule ambayo tunafanya nayo, hata pale Thika hii shule ambayo ni ya Joytown tunafanya kazi nao, na pale shuleni hata watoto wakisoma pia wanaweza kuproduce chakula chao.
Naam.
Unapata badala ya kupanda maua kwenye Kwenye hizi pathways wanapanda zile viazi vitamu na watoto wakivuna hivi wanaweza kula na ina improve hata health kwa sababu mboga yanakuwa yako karibu, wanavuna, wanakula na wanajifunza pia jinsi ya kulima.
Naam. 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 Na tukizingatia kama bado nazingatia kwako Ann, maeneo tengwa ama kuna maeneo kame humu nchini kama vile eneo la Samburu na pia unapata pia katika hata maeneo ya jangwani kama kule jangwa la Chalbi niliwahi kuoko wakati mmoja na nikaona kwamba kuna watu wanajaribu kupanda nyasi ya ng'ombe kula, lakini sijui kama nyinyi mnaweza kufika kule na kuweza kutekeleza kilimo hicho, kwa sababu kule tunaona kwamba hali huko si hali, manake mvua kupatikana ni nadra.
Ni ngumu. Tuna vikundi ambavyo ni wanachama wetu ambao wanatoka sehemu kama Makueni, kutoka Marsabit, na kule tunaangalia pia mambo ya kilimo ama vile ambavyo tunatunza wanyama wetu, ambapo tunasema animal welfare, tunayatunzaje? Kwa sababu wanyama katika kutengeneza ile mbolea ya kiasili, ile mbolea ya wanyama inakuwa important. Kwa hivyo katika tukiongea mambo ya agroecology ama kilimo ekolojia, tunaangalia mambo ya udongo, hali ya udongo, hali ya pia wanyama wetu, their health, ambapo tunaweza kuweza kuwatumia, tunawatunza vizuri na wanaweza kutupatia ile mbolea ambazo tunakuza. Lakini pia kuna jambo la maji. Agroecology ama kilimo ekolojia linataka pia unaangalia jinsi ambavyo una manage maji yako. Maji ambayo pengine kule Makueni tunafanya na wakulima kutengeneza zile sand dams ambazo wanaweka maji ambayo wanatumia katika kukuza vyakula vyao. Lakini pia jinsi ambavyo unaangalia maji yale machafu, tuseme ukiosha vyombo vyako, ukiosha nguo, ile grey water wanaita grey water, unaitengeneza aje ili uweze kuitumia baadaye kukuza vyakula vyako.
Naam. Na tukizingatia kwako Bwana Collins, sijui kama kuna nchi humu duniani ambayo imeweza kufanya kilimo ikolojia kabisa, haitumii kemikali, na nchi hii, je, mmeweza kuiga mfano huu ama kufanya benchmarking?
Ya nchi kufanya agroekolojia kwa ukamilifu bado hakuna nchi ambayo imefikia hapo, kwa sababu tukisema agroekolojia tunamaanisha tuko katika transition kutoka katika kilimo cha viwandani tuingie sasa katika kilimo ambacho kinasaidia tu kulinda mazingira.
No. No.
So kila nchi sasa hivi mingi ambazo tumeona ziko katika kitu tunaita transition, na nchi ambayo sasa hivi ambayo ni jirani wetu Uganda wako kipaumbele kushinda sisi hapa Kenya katika mambo ya agroekolojia, kwa maana wao walianza kitambo kupitisha sera na pia kukuwa na sheria za mambo ya agroekolojia ya kusaidia wakulima kujitegemea.
No. No.
Isipokuwa agroekolojia bado haijakuwa ile kikamilifu katika nchi zote.
No.
Yeah.
Asante sana. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo ya kilimo ikolojia, na hapa studioni tuna Ann Maina ambaye ni mtaalamu wa kilimo ikolojia, na pia tunaye Collins Chibole ambaye pia ni mtetezi ama tuseme tu yeye ni mshititi wa maswala ya kilimo ikolojia. Na pia ningependa kumwomba mwelekezi wetu aweze kutuonyesha ile picha ya kaunti ambazo zinakumbatia kilimo ikolojia. Kuna kaunti ya Murang'a ambayo iliweza kuanza kutekeleza sheria yake mwaka 2022 na iliweza kufungua masoko ya vyakula asili na kuimarisha mifumo endelevu ya chakula kupitia mipango ya serikali. Na pia kaunti ya Vihiga ikifuatilia pia iliidhinisha sheria ya kilimo ikolojia mwaka 2025 mwaka huu kwa kuzingatia maeneo muhimu kama vile kuboresha afya ya udongo na kuhakikisha usalama wa chakula kupitia mbinu za kiikolojia. Naam, Tharaka Nithi pia iliidhinisha mwaka 2025 na pia kaunti ya Pokot Magharibi. Na mtazamaji, unaweza kuangalia tupo kwenye runinga na pia ujiulize, je, kaunti yako inafanya nini? Na iwapo haijafikia hapo, je, kuna mbinu ama kuna watu mnaweza kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunakumbatia kilimo ikolojia? Na mtazamaji, endelea kututazama, unaweza kutulike Na pia unaweza kutufollow na pia unaweza kusubscribe kwa mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya Facebook, mitandao ya YouTube, unaweza tu kubonyeza KBC Channel 1 na pia mtandao wetu wa X. Naam, kwako wewe Collins. Katika ukulima kuna pia mashine ambayo huweza kutumiwa kama vile kuna mashine ya kupalilia, na sana sana wakati wa kuvuna ama kupura mazao kama vile mtama, kuna zile mashine ambazo hutumia, na hizi mashine hutumia mafuta, na baada ya kutumia mafuta huwa zinatoa moshi. Sijui kama swala hili mnaweza kulishughulikia vipi?
Ni swala ambalo limechangia sana katika tabia nchi, na sasa hivi kwa sababu kilimo agroekolojia mwanzo inazingatia sana wale wakulima wadogo, na jinsi ambavyo tunaelewa wakulima wadogo ndio wanalisha nchi yetu ya Kenya hapa. Na siku hizi kwa sababu ya mambo ya tabia nchi tunajaribu kutafuta zile teknolojia ambazo zitazuia wakulima kuharibu ama kuharibu mazingira. Na teknolojia ambazo mwanzo sana sana tunatumia vitu kama sola. Unapata kuna mashine ambazo zimetengenezwa za kutumia sola ili kusaidia kuvuna vyakula, na pia katika mashamba madogo unahimizwa tu ufanye wewe mwenyewe bila kutumia mashine.
Naam. Naam. Ann, nikirejea kwako swala hilo hilo la mazingira, tunaelewa kwamba mchakato wa mimea kuweza kuchakata hewa ya kaboni ndiposa iwe oxygen, ambapo inatumia mchakato unaoitwa photosynthesis ama unaweza penda kwa Kiswahili usanisi nuru. Je, unaona kwamba kuna mikakati ambayo mnaweza kufanya ndiposa tuwe na utandu wa ozoni ambao ni wenye afya kwa kupanda miti? Manake ndiposa tuwe na utandu wa ozoni wenye afya tunahitaji miti mingi. Sijui kama pia mnaweza kushirikisha kilimo cha miti pamoja na upanzi wa kilimo asili.
Kilimo ikolojia ina pia mchakato wa kuencourage mambo ya agroforestry, na sana sana hata tukifanya mambo ya agroforestry tunahimiza wakulima wakuze hata miti ambayo yataleta pia matunda, kwa sababu tunaangalia mambo ya health ama vile ambavyo tutaangalia afya yetu. Ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi, ile production ama utengenezaji wa kemikali ambazo ni hizi mbolea ya kemikali na hizo madawa ambayo ni ya kemikali ina release a lot of gases. Ukiangalia mambo kama methane ambayo yanaleta shida kwenye ile ozone layer. Na ukiangalia discussions za kuhusu mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, shida kubwa ni kwamba dunia inaendelea kuwa na joto zaidi kwa sababu ile ozone layer imepata mianya mikubwa sana.
Naam. Mianya.
Kwa hivyo tukiongea juu ya agroekolojia pia tunasema ya kwamba wakulima wanapokuza ile miti, wanapokuza katika kutumia zile mbinu ama zile vitu ambavyo wako nayo kwenye shamba, tunapunguza ile dependence.
Naam.
Na ukiangalia wale ambao wanauza kemikali hizi kama mbolea kemikali, madawa kemikali, nyingi zinakuja na meli, zinatoka nchi za nje. Na hizo ni kampuni kubwa kubwa ambazo zinataka kupata ile profit ama ile pesa nyingi. Lakini sisi tunasema pia tunapunguza yale mashida ama pesa ambazo wakulima wanatumia kununua hizi kemikali. Na tukipunguza na wakitumia vile vitu ambavyo viko kwenye shamba, tunaweza kuweka ile carbon kwenye shamba na tunapunguza kemikali ambazo zinaenda kutoboa ile ozone layer.
Naam. Chibole, changamoto ambazo mnakumbana nazo katika kutekeleza kilimo ikolojia.
Kilimo ekolojia inakumbwa na changamoto mingi, na changamoto kubwa zaidi katika kilimo ekolojia ni mambo na sera na sheria, kwa maana kilimo ekolojia haiwezi endelea bila sera ambazo ziko fair kwa kuiendeleza.
Naam.
Ukiangalia hata katika serikali yetu utapata bado hawajaichukua kilimo ekolojia kuiweka katika sera zao na pia sheria zao, na hivyo inatuumiza sisi wale ambao tunaitekeleza kwa wakulima pale.
Naam.
Na ukiangalia mfumo ambao kaunti imeanza kuturahisishia sana. Ukiangalia kama kaunti ya Murang'a utapata sasa hivi wakulima wengi wameanza kutoa mazao yao hata kuexport huko nje.
kwa sababu kuna ile sera na kuna ile sheria ambayo inasaidia wakulima kuitekeleza kilimo agroekolojia. Changamoto ingine katika kilimo agroekolojia ni kampuni. Unapata kampuni mingi sasa hivi hazija kuja kukuwa na uwezo ama kukuwa na mfumo mzuri ya kusaidia wakulima kutengeneza, kwa sababu utapata wakulima wengi wanaonelea kama kutengeneza ile mbolea ya bochi, ile compost ni kazi mingi, na utapata kampuni ambazo zimeanza kutoa hiyo mbolea ya bochi bado ni kiasi, na wakulima ambao wako ni wengi zaidi. So ile tu ni kuomba wengi wajitokeze kusaidia wakulima watengeneze hiyo mbolea ya bochi, kwa sababu hiyo ndio msingi peke yake ambayo itasaidia mchanga wetu ama udongo wetu kunawirisha chakula.
Asante.
Yeah.
Naam, muda umetupa kisogo na Ann, nitakupa tu sekunde 30 peke yake. Kuna jambo ambalo unataka kusema ambalo sijakupa fursa.
Langu ni kusema kwamba tunahimiza wakulima wetu na hata serikali zetu, serikali kuu na serikali hata zile za kaunti, tuweze kuembrace ama kushikilia mambo ya kilimo ekolojia. Inapunguza zile fedha ambazo tunatumia kununua madawa ya kemikali na hata mbolea ya kemikali, na tukumbuke kwamba kilimo ekolojia tunasema kwa kimombo is a practice, is a science na pia ni movement. Tunataka watu wengi waweze kushikilia kilimo ekolojia kwa sababu ukiangalia magonjwa mengi ambayo yanaonekana siku hizi, yale ambayo yanaitwa NCDs, kama ni diabetes, high blood pressure, hata kansa, yanaletwa na hii dependence ama kutumia madawa ambapo tunaona inaathiri afya yetu.
Saratani. Naam.
Kwa hivyo ni kuhamasisha na kuhimiza kwamba tuweze kuembrace kilimo ekolojia.
Asante. Naam, mtazamaji, tumefika kikomo. Tumekuwa tukizungumzia swala la kilimo ikolojia na pia tumeweza kuhimizwa na Ann Maina pamoja na Collins Chibole ambao ni watetezi na wataalamu wa kilimo ikolojia, na pia wameweza kutuelezea manufaa yao, na pia tutaendelea tu kuzungumzia hili swala. Pia tutaweza kuwapa fursa nyingine wakati mwingine iwapo Mola ataridhia. Naam, mie wako Sheila Kayaro Yogo, usikose kutazama tena awamu ya pili ya kipindi chetu cha Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 10 kamili. Kwa heri.